Karibu tena mtazamaji, na asante kwa kuzidi kutazama kipindi chako ukipendacho cha Mkulima. Katika eneo hili la Gatundu, niko katika shamba linaloitwa Farming Wonder, na kwa kweli lina maajabu tele. Ili kupanda mimea mingi katika kijisehemu kidogo cha ardhi, mkulima mmoja eneo hili alivumbua mbinu rahisi kutumia na isiyohitaji mbolea nyingi. Wacha tusiandike kwa mate na wino upo. Karibu mtazamaji, ujionee.
Tangu jadi hadi sasa watu wameongezeka kwa wingi, hivyo kufanya mashamba kuwa madogo yasiweze kutosheleza mahitaji ya kila familia. Iwe ni mjini ama vijijini, kilimo bado ni chenye faida, si kwa kupata vyakula safi bali pia kwa mauzo. Ili wapande mimea mingi kwa sehemu ndogo, Bi Margaret walianzisha mtindo huu wa upanzi.
Sisi hapa tunafanyanga kazi ya ukulima, inaitwa multi-story garden, na ni ukulima wa ghorofa. Tunapanda kama ghorofa.
Iwapo unadhani haya ni magurudumu kuukuu ya magari, basi sivyo. Malighafi hii huletwa ikiwa bunda kubwa kisha hukatwa kwa kutumia mashine hii.
Tunaletewa marons, tuna vijana wa kukatakata, tuko na mashini, alafu kuna pahali zinapelekwa hapa chini tu huku kwetu tu, wanaweka bolt, wanakatakata, wanaweka bolt, sasa inakuwa shamba.
Halafu husafishwa ili kutoa kemikali yoyote ambayo ilikuja nayo, na baada ya kukauka hupelekwa shambani ama eneo unalonuia kupanda mimea yako.
Tunaweka mchanga hizi magarden, tukiweka mchanga sasa tunaanza kupanda. Inaenda kama 120 seedlings sukuma, tunapanda hata strawberry zinaenda kitu 50 juu zinakuwa na runners, spinach zinaenda 120, mimea yote tunapanda. Na tuko na garden zingine kubwa tunaziita za 6, tunapandanga hizi cabbages, tunapanda carrots, tunapanda hizi vitunguu za ngwashe.
Mbinu hii ya kilimo ni rahisi na yenye faida tele kwa mkulima, kwani sehemu kidogo utapanda mimea mingi na kutumia maji kidogo. Lakini usitegemee tu mvua kwa mazao ya kila wakati.
Sisi tunatumianga kumwagilia maji, hata ukiona kuna hizi nini, hizi za kumwagilia maji. Sasa hata kukiwa na jua gani, mimea yetu inakuanga mzuri kabisa.
Iwe unataka kuwa mkulima ama mfugaji, kwanza fanya utafiti ni kipi kinachokosekana eneo lako na ni kipi kinachopendwa na watu zaidi, si wa eneo lako tu, bali pia masokoni. Ndivyo na Margaret alivyofanya ili kujua atakuza nini shambani mwake.
Tulianza hii kilimo juu tunajua kila siku watu wanakula, na tulianza 2013 mpaka sasa, na tumepata faida kubwa. Watoto wetu wamemaliza shule, wengine wamemaliza college, na ni hapa tu ukulima. Na napata kama sukari, siombangi, bwana yangu mi hutoa hapa. Sukari, unga, tunatoanga hapa. Na tuko na wafanyikazi hapa na ndio inawalipa.
Mtindo huu kwa shamba kiasi cha ekari moja utazikweza kama 500 hivi, nawe waweza panda aina yoyote ile ya mboga.
Alafu moja tunalipisha 1500. Tuna vijana wakuja huko kuwekea watu, wanaacha wamekuwekea, we ni kutafuta mchanga, seedlings na mbolea. Kama ukitaka hiyo yote ufanyiwe, watakufanyia, ni hesabu tu watakuhesabia. Alafu moja tunaweka na 1500. Kununua hapa, ni si tunajitengenezea. Alafu hao wa vijana unawalipa 500, inakuja 2000. Sasa waache wamekupandia ukiwa na seedlings na mbolea na mchanga. Sasa we ni kumwagilia maji tu.
Mbolea wanayopenda kutumia ni hii ya kinyesi cha mbuzi, kwani mbali ya kuwa na madini mengi, pia hukaa miezi mingi shambani. Pia wao huchanganya na mbolea ya nzi chuma, nayo matokeo ya wazi kati ya mimea inayoongezwa mbolea ya nzi chuma na ile haina.
Kilimo tunapata mboga hatununuangi sisi, matunda hatununui, na Pesa ukitaka kila siku lazima upate pesa yenye unahitaji lazima utapata, hiyo ni guarantee.
Bega kwa bega tutasonga mbele kwa pamoja na kuimarisha uchumi wetu na kupinga janga la njaa na utapiamlo. Ndio maana Margaret ana mwito huu kwa akina mama wenzake.
Naweza wa advise juu kama sasa kuna ma estate zimejengwa hapa, wanakujanga kuchukua mboga hapa, wamama wa soko wanakujanga kuchukua mboga hapa, wenye wanapika makeki wanakujanga kuchukua strawberry hapa, wamama weko na watoto wanakujanga kuchukua strawberry hapa. Sa ninge advise wamama tulime na hutakosa pesa yako ukilima, juu chakula inakuliwa kila siku. Si kama nguo utasema ati nguo nitanunua nikipata pesa mwisho wa mwezi. Chakula ni lazima kila siku, watu hukula lunch, jioni, hivyo.
Hakuna ajira iliyo na mafanikio na furaha licha ya changamoto hapa na pale kama kilimo, kwani hata wewe mwenyewe utapata cha kutia tumboni kila siku. Jameni, tulime. Hayo si maneno yangu bali ni ya Bi Margaret.
Boni, kilichonifurahisha katika upanzi huu ni kwamba unaweza panda mimea yoyote ile, iwe ni mboga, matunda kama vile tumeona strawberries au vile mahindi. Bora uhakikishe kwamba unabadili mimea yako ili kuepuka ama kuzuia mikurupuko ya magonjwa ama vile wadudu. Ni hayo tuliyokuandalia katika makala ya wiki hii katika eneo la Gatundu na Mwihoko.
Lakini Karen, kabla hujaendelea, nataka nikuulize swali moja. Nini ambacho unakijua kuhusu maziwa ya mbuzi?
Mimi nimeweza kujifunza kwamba maziwa ya mbuzi ni mema zaidi haswa kwa watoto wadogo na vile vile wanawake wajawazito.
Haya basi, pia mtazamaji, ujue kwamba maziwa haya ni muhimu sana kwa wagonjwa kwa sababu yana virutubisho vya kuponya.
Mtazamaji, natumai umeweza kujifunza mengi kutokana na awamu hii. Karibu sana wiki ijayo tuzidi kujifunza mengi.
Iwapo una swali au ungependa tuzuru shamba lako mtazamaji, tuzungumze katika mitandao yetu ya kijamii @Mkulima KBC Channel 1. Naitwa Boniface Mutunga.
Nami naitwa Karen Kanewe.
Kwa heri.